Kimya. Yesi anakupenda. Tena anakupenda sana. Eh? Jiue kijana. Jiue kwa ajili ya binti yangu. Si unampenda sana? Shika.
Muuza maji, muuza maji maji.
Naona unazidi kupendeza. Bila shaka Tiger anajua kutunza vizuri. Umeng'aa kweli.
Hebu acha sifa zako bana. Nakujua vizuri wewe uchelewe kunitongoza. Hivi tabia yako bado hujaacha tu.
Oh. Mimi na mmeo bwana tulifahamiana kupitia masera mtaani. Unajua ugaigea wa wanaume, utafutaji. Hivyo tukawa tumefahamiana mpaka leo. Vipi lakini anarudi lini? Maana na shida naye sana.
Najua unataka hela. Sasa kuna kazi nataka nikupe. Na nitakulipa ukiifanya vizuri.
Kazi? Kazi gani hiyo Kidawa?
Unamkumbuka yule mdada uliyomkuta nyumbani kwangu?
Ah, yule mdada ndio namkumbuka. Vipi lakini yule? Ni ndugu yako au ni mfi yako?
Ni mke mwenza, ni mke wa Tiger. Nataka nikupe kazi ya kumtongoza. Ninachotaka Tiger amwache baada ya kujua kuwa anamchiti.
Ya maana Tiger kaoa tena? Sio mbaya. Lakini mbona kazi ngumu sana Kidawa?
Kazi ngumu wapi Keni? Wakati kwenye hiyo sekta wewe una degree, wewe fanya kazi. Kuhusu pesa wala usijali.
Ah. Sio mbaya. Kabla sijaanza kazi yako, utanipatia kwanza advance ili niweze kujiweka vizuri mabling bling. Nipige pamba ning'ae, hata nikienda kwa mtoto mwenyewe niweze kumvutia. Najua nikitega ndoano zangu hawezi akaruka.
Sawa. Pia nakupa namba yake ili ujue wapi kwa kuanzia.
Kama unataka panjwa na jiwe, basi anza kuniua mie hapa hapa.
Ulikuwa smart na mtoto mwenye akili sana. Lakini tokea umekuja Dar es Salaam, umekuwa mpumbavu na mjinga kabisa.
Siku zote nimefanya kile unachokitaka. Lakini nilipokuja swala la mahusiano yangu, sitasikiliza mtu yoyote. Sitasikiliza la mwazini wala la mnadi swala.
Sawa. Nyinyi mnajifanya mnapendana sana eh? Sasa kuanzia leo hii na kuendelea usinijue mimi kama baba yako mzazi. Umenielewa? Nasema hivi, kuanzia muda huu mimi wewe sio mtoto wangu tena, na usinitegemee kwa chochote, na hata kwenye urithi hautambulia kitu chochote. Alafu wewe, vita yangu mimi na wewe haijaisha, ndio kwanza imeanza.
Sasa hivi imekuwaje? Manake mwanzo oh, sio dokta mzuri, dokta wako nakwambia huyu mimi simuelewi, sio wewe ulikuwa unanigombeza gombeza. Sasa hivi umemkubali eh?
Unajua nini mke wangu? Nilikuwa sina imani kabisa na yule dokta wako. Yaani mpaka kuna kipindi nilifikiri huenda labda alifoji vile vyeti vyake.
Mimi nashukuru kama una imani naye, ni jambo la heri.
Na kikubwa pia mume wangu sasa hivi tumshukuru Mungu tatizo letu limeisha.
Awe ameshapita na kwa sasa nina imani naye. Lakini kingine, leo nina furaha sana mke wangu. Naweza kusema kwamba tangu nizaliwe sijawahi kuwa na furaha kama ambayo ninayo leo. Yes. Yaani toka atoke kwenye tumbo la mama yake Mjuba Mjubenga. Leo ndio nina furaha kuliko siku zote zile katika maisha yangu. Na kwa furaha nilionayo leo nataka nikuimbie nyimbo nzuri sana.
We kila siku unaniimbia haya. Leo unajipia gani la kuniimbia tena?
Leo nataka nikuimbie nyimbo ya nyumbani kwetu. Yes, maana nimepakumbuka sana nyumbani.
Sawa, mimi nakusikiliza. Nikiona sikuelewi aka mkono na shavu langu.
Najua kutegemea kama surprise yenyewe itakuwa hii. Kwa sababu mtu anapokuwa ameahidiwa surprise, moyo unakuwa mbio sana. Na mimi nikaona kwamba nikulete upaone mwenyewe kwanza, halafu kisha nikukabidhi na nikuulize. Vipi? Umepapenda?
Yeah, nimepapenda. Ni pazuri sana. Pia panavutia.
Basi nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu umepapenda, kwani kuanzia sasa hapa patakuwa ni kwako. Vanessa, najua unajua ni jinsi ninavyokupenda. Na unajua kwamba mimi ni mwanaume ambaye na malengo sana na wewe. Kwa hiyo na sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nikulete hapa. Na malengo makubwa sana na wewe. Mimi ni mwanaume ambaye nimeteseka sana katika mapenzi. Hivyo ninahisi kwamba wewe ndo mwanamke sasa ambaye unakwenda kunifuta machozi. Na sikuona sababu ya wewe kuendelea kukaa kule katika ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi wapangaji, kwani ni sehemu ambayo watu wengi wamepazoea. Na mimi muda mwingi huwa naishi huko. Nadhani kuna wakati huwa naondoka, hujui nimeenda wapi. Ila nilifanya yote hayo kwa sababu mimi na wewe tulikuwa bado hatujajuana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana wewe kujua ukweli wangu.
Kamwene, kamwene, we kamwene wewe kamwene, viungilage banyalukolo, kamwene, yunyenye banyalukolo, kamwene. Viungilage panzombe kamwene, viungilage kwilinga kamwene, yunyenye banyalukolo, kamwene, viungilage banyalukolo, kamwene. Aliyuyo, aliyuyo we, aliyuyo we, aliyuyo we, aliyuyo, aliyuyo, aliyuyo. Uyikwasa, uyikwasa we, uyikwasa we, uyikwasa, uyikwasa we, uyikwasa we, uyikwasi lelo, uyikwasi seketa mwileme, uyikwasa we, uyikwasi seketa mwileme. Umesikia kitu hicho?
Kiukweli hapo umeniacha sasa. Maana nasikia nyimbo nzuri lakini sijui unaongelea nini.
Hii nyimbo ina maana nzuri tu mke wangu. Na hii nyimbo inaimbwa sana na watu wa Iringa pamoja na Njombe. Hii kamwene kamwene ni salamu ambayo wanasalimiana sana watu wa Iringa, Njombe, Makete, Ludewa mpaka huko Upangwa, ndio salamu ambayo wanatumia.
Nafurahi kusikia hivyo. Na nikuahidi tu, nitakupenda, nitakuthamini, nitakuheshimu. Yaani nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na nikisikia sauti yako ya kunibembeleza ndio inanifanya nakuwa kichaa kabisa. Nachanganyikiwa juu yako. Hakika nadhani wewe ndio faraja yangu. Natamani unizalie watoto wawili. Mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Kama unavyoona nyumba yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo tupate watoto wako wanacheza cheza, mtoto anagonga glasi, anagonga sijui basi anafanya nini. Inapendeza sana. Na kingine labda nikwambie, mimi na miradi mingi sana. Kadri tutakavyoishi mimi na wewe, basi utaendelea kujua kila mradi ambao unaofanya.
Lakini hii nyingine anasema huyu ali huyo ali huyo huyu kwanza seketa mwileme, manake huyu anakuja anakuja anasumbua tumbo.
Ala. Sawa sasa kwa sababu wewe umenipa nyimbo yako, acha na mimi nikupe kikwetu.
Ni mdodo mami ya mwai ni mdodo, au au ni mdodo shangazi ya mwai ni mdodo, au au yangu ni mdodo, au au ni mdodo tati ya mwai ni mdodo, au au sege yangu ya dumka mane shone sege, sege yangu ya dumka mane shone sege. Ngoma ya kizigo asieka yatuliza mawazo, ngoma ya kisamba asieka yatuliza mawazo.
Ah! Kitu hicho umetisha sana mke wangu. Na hiyo sauti yako ilivyokuwa nyororo na nzuri, unaweza ukasema ni Patricia Hilary mwenyewe kabisa. Ah!
Yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao, usimwona analinga na bebi wake. Kweli mtu kwao, I'm fall in love for you, I'm fall in love.
Nafurahi kusikia hivyo pia, kwa maana hata mimi natamani kuitwa mama, maana nimehangaika sana kwenye mahusiano, sijapata mwanaume sahihi, na naona kabisa mwanaume sahihi ni wewe. Nakupenda sana, na kuanzia sasa wewe utakuwa baba na mimi nitakuwa mama. Samahani kama hutojali, kuna swali naomba nikuulize. Kwani wewe unafanya kazi gani ukiachana na lile duka ambalo ulinitambulisha mbele ya yule kijana wako? Kuna kazi nyingine unaifanya? Nikiangalia una nyumba mbili tena zenye hadhi, na bado umeniambia una miradi mingi, na nikikuangalia we bado ni kijana mdogo sana. Natamani kujua huo utajiri wako unatokana na nini?
Usijali, nipe muda. Ipo siku nitakwambia ni kazi gani nafanya.
Sasa Mwarabu na kuongelesha uongei, na kusalimia uitikii. Huko tu unakuna kuna pua. Maana yake nini sasa? Yaani Mwarabu ukiwa na njaa.
Hivi wewe mbona unapenda kuzula ovyo? Unajua kilichonikuta mimi hapa? Eh? Ilibaki kidogo tu nipigwe bastola.
Amekuonesha bastola nani?
Babake Haisam amekuja hapa. Amenitolea bastola akaniambia chukua. Jiue kama kweli unampenda mwanao.
Bwana wewe acha masiara bwana, kweli anakuonesha risasi?
Kwa mimi na matani na wewe. Mimi babu yako.
Ah, yaani mimi ukiniambia hivi unanichanganya kwa sababu mara ya mwisho mimi kuona bastola ilikuwa kwenye picha ya Rambo. Na Arnold Schwarzenegger wanapigana vichwa baadaye akatoa risasi. Akawa amemuonesha mwenzake. Sasa unaniambia live hivi mtu anakuonesha bastola nani?
Ameniambia chukua hii bastola. Jiue kama unampenda mwanao.
Mama yangu wewe, huyu anakuja kukuua huyu. Baba yake mwenyewe Mwarabu hivi hivi kama wewe.
Hapana Mnyaturu.
Shoga, mi natoka. Hivyo usinisaidie chakula cha mchana, maana nitachelewa kurudi.
Sawa, ila Tega ana taarifa.
Usiwaze, nitamwambia hata kwenye simu. Hata hivyo hayupo, hawezi kujua kama nimetoka. Naomba unifichie siri mke mwenza.
Sawa, kama nitakuwa na kumbukumbu nitakupigia simu mke mwenza. Usijali.
Okay, sawa. Nikuletee zawadi gani?
Zawadi yoyote ambayo utajisikia kwamba mimi inanifaa.
Okay, nikutakie mchana mwema.
Sawa. Bye bye.
Kwa sababu unaona kabisa Haisam Mwarabu, yeye atakuwaje? Atakuwaje kabila jingine? Eh?
Mimi nimekuuliza hivi na makusudi yangu. Nasema kama huyu babake Isam sijui naye ni Mwarabu kama wewe, alafu mnaoneshana risasi humu ndani. Ah, naweza kuona hii ni kawaida.
Sababu nyinyi kujitoa mwanga mchelewi. Sije amekuja hapa anataka kukutoa mwanga.
Kwa hiyo swala la mimi kutaka kupigwa risasi, wewe umefurahia. Si ndio? Kumbe wewe mwanangu snitch wewe.
Ah, huyo anataka kukuua. Ah, Panjwani unakufa. Naona hivi. Ah, mwanangu unaondoka. Risasi anakuonesha anasema unampenda mwanae. Baba, nikusisitize tu. Lo haina spare. Useme sijui unaweza ukachukuliwa ukabadilishiwa, wanachukua nini sijui anafungua. Ah ah. Akikulundumula risasi ndio kwa heri. Na hapa ningekuona pale pankano mkeka umenyoka. Mungu tu amekuokoa. Kwani usiachane naye?
Alafu wewe kushtukia, baba yake Haisam kakupa hela.
Simjui hata baba yake huyo, nikimuona hivi simjui. Na hapo unavyoniambia natetemeka bara, anaweza kurudi tena. Na wale wanakuaga watu weusi hawatupendi. Anaweza kuja kwa kesi yako akaniua mimi. Sasa nasema hivi, nikupe tu nani wazo la mwisho. Baba achana naye.
Mimi Haisam siachani naye. Na hakuna yoyote yule kututenganisha zaidi ya kifo tu.
Shalokan. Na nisema mimi mpenzi wangu nampenda na siwezi kuachana naye na 1 2 3. We mbako wa kudoko nyole risasi ndio uone kama sasa watu wanaongea wako serious. La!
Alafu nimekuja hapa muda mrefu blaza sijamuona. Blaza yuko wapi? Maana nimekuja hapa kule kuna shida ya rangi mafundi, kwa hiyo nimekuja kufuata pesa. Alafu kama hivyo simsomi.
Ametoka kidogo, lakini sio muda atarudi. Nimesikia unasema blaza. Kwani wewe na Nyawawa ni ndugu?
Ah, sio ndugu wa damu, lakini ni blaza yangu wa kitambo, kwa sababu nakumbuka tangu natoka Iringa nikiwa mdogo, yeye ndo alionisaidia. Na mpaka sasa hivi biashara zake mimi ndo nazisimamia. Yani kwa hiyo ni blaza yangu, yani pili kichi yani kama unavyojua, lakini sio wa damu wala nini, ila tunaishi kibampisi kibampani.
Kwa hiyo wewe na Nyawawa sio ndugu wa damu?
Sio ndugu wa damu.
Sawa. Kuna kazi nataka nikupe, lakini nitakuwa nakulipa. Ila naomba usimwambie mtu yoyote.
Baridi au vipi? Japokuwa sijajua kazi gani, afu mimi sijawahi kukataa kazi. Mimi mtu wa kazi, napiga kazi mpaka kazi yenyewe nakimbia, afu muda huo inaokimbia imeshaisha, yani za kiaunda au vipi? Wewe umeenda kupiga kazi yako mwenyewe utaona ile basi mololo. Haina uchawi yani. Kama unavyojua ni pasopa, pasopa wena.
Sawa, haina shida.
Muuza maji, muuza.